Betty na huyu mama Sabina, next week mkujie hiyo pesa. Mimi nataka ni, ule mungwana ameniuliza nikuje pale Kinyona, wako na machine mpya wamelete. Wewe sasa mwezi wa 5 hapo katikati mimi nitakuja, lakini nikikuja truck iwe imefika, compressor iwe imefika, ndio tuweze kuendelea pamoja. Tuendelee ama tuendelee? So leo mimi nimekuja hiyo maneno ya mambo ya kilimo, na mimi nataka niwahakikishie nyinyi watu wa hapa Kangare na watu wa Kikumo, hiyo mambo ya kupanga mambo ya kilimo mimi naelewa. Mimi niliwaambia tutapunguza gharama ya mbolea, tumepunguza. Niliwaambia tutafukuza cartel, tumefukuza. Niliwaambia bei ya kahawa itapanda, imepanda. Niliwaambia tutapanga mambo ya maziwa, tumepanga. Niliwaambia tutatafuta soko kubwa, tumepata soko sasa ya China. Mpaka tuhakikishe mambo yetu inasonga mbele kama wakulima, kwa sababu hata mimi ni mkulima mmoja wenu. Tuendelee ama tuendelee bana? Tuendelee ama tuendelee? Leo vile vile nimefika hapa kwa sababu ya hii soko. Hii soko tumekamilisha kama serikali. Lakini wakati niliambia hawa watu mimi nakuja kufungua hii soko, nikaambiwa hakuna maji. Nikatuma watu wa Athi Water. Sasa wamechimba maji, wamepata maji, wameweka hapo juu. Sasa hii soko iko tayari pamoja na maji. Lakini vile vile nimesema hiyo maji tumepata hapa, hiyo maji haiwezi kunywiwa peke yake na watu wa soko. Hata hawa watu wa town hapa, hii CBD ya hapa Kangare, hii watu yote wapatiwe maji. Neguo. Kwa hivyo watu wa Athi Water, ile tank mliniambia ya 24,000 mubadilishe hiyo tank, tuweke tank ya 40,000 liters, ndio pia wananchi wa hapa Kangare wakunywe maji. Tuendelee ama tuendelee? Na nimewaambia kufikia mwisho ya Mei hiyo kazi yote, maji tayari imepatikana kwa soko, lakini maji ya wananchi hapa kufikia mwisho wa Mei iwe tayari, na muniambie kama watu wa hapa kwamba mmekunywa maji, na kama sivyo mtume habari kwangu nipambane na hao watu yangu. Ama namna gani? Neguo, tunaelewana? Na hii soko nimepata mama mmoja anaitwa Mary, rafiki yangu, nilikutana na yeye, Mary Wachiuri, ako hapa, si ndio? Si ndio anasimamia hii soko? Sasa huyo Mary ameniambia niweke mawe. Amesema niweke mawe. Nyinyi watu wa Kangare, mnajua kuweka mawe ni nini? Mko na habari ya kuweka mawe? Mbona mnakaa kama hamjui kuweka mawe ni nini? Mnasema tuweke mawe? Sasa huyu mama ameniambia kuna wafanyibiashara 700 wataingia hapa ndani, si ndio? Na kwa sababu wanaingia hapa ndani, sisi tumepanga, na nimeambia waziri wangu Alice, hii soko tunataka tutengeneze cold room kubwa, na tunataka kuweka cold room ya sawasawa ili wafanyibiashara mazao yao jioni wakienda nyumbani waweke kwa cold room, ndio isioze kesho, hiyo mazao yao isiharibike. Wakuje kesho iko na barafu, waendelee na kuhakikisha kwamba mazao yao inasonga mbele. Vile vile nimesema ya kwamba infrastructure ya hii soko tunataka tuweke stalls mzuri ya kisasa, na hiyo stalls itatukarimu karibu shilingi milioni 40. Nimemwambia Alice Wahome apange. Mimi nataka hii soko ikae kama ile ya Singapore. Bwana. Ala. Ama sasa niwaulize nyinyi. Si hawa mama walikuwa wanauzia hapa barabarani kwa hii vibanda, wanapigwa na jua, wanahangaishwa na mvua, wanapigwa na vumbi. Sasa wakiingia pale, mnataka waende tena wapigwe na vumbi pale? Si tuwapange vizuri? Na kwa sababu mimi niko hapa, Na mimi ndio kusema, si namna hiyo? Si ndio? Na nyinyi ni watu yangu, si ndio? Sasa wewe Mama Mary Shiori na wafanyabiashara yako, kila mtu ambaye ataingia kwa hii soko, wale wafanyabiashara 700, kila mmoja nitamsaidia stock ya milioni ya 10,000 kila mmoja wao, si ndio? Si ndio? Si ndio? Sasa hawa wamama, huyu mama Veronica, huyu mama Betty, huyu mama mwenzenu Sabina, si ndio? Hawa wamama watatu, si ndio? Si wakuja wapange mambo ya watu wa soko. So nitawapatia shilingi milioni 7 kila mama na mzee anaingia pale kufanya biashara, mpatie hawa 10,000 waongeze stock, ndio biashara yetu iweze kusonga mbele. Neguo, tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nimekuja hapa jambo la tatu. Kuna barabara yenu inatoka hapa Kangare inaenda mpaka Kasharage. Si mnajua hiyo barabara? Tumetengeneza imefika katikati. Mimi nataka niende nisukume hiyo barabara. Si ndio hii? Naambiwa ndio hii. Mimi nataka niende nisukume hiyo barabara mpaka ifike Kasharage. Hiyo barabara ilikuwa imesumbua sana, iko potholes na nini na nini, na kwa sababu nimekuja hapa kwenu, hapa Kigumo, na nimekuja hapa Murang'a, mimi nataka nisukume hiyo barabara mpaka ikamilike kabla ya mwisho wa mwaka. Hiyo barabara iwe imekamilika. Safari yenu ya mazao yenu ya biashara yenu muweze kutembea na barabara iko sawa. Watu wa Kangare hoye! Kigumo hoye! Hiyo ndio mambo matatu yamenileta hapa. Lakini jana pia nilianzisha ile mradi ya kuunganisha stima kwa watu wa hapa. Nyinyi mnajua, hawa viongozi walinieleza ya kwamba ile program yetu ya kuunganisha stima, in the last 3 years tumeunganisha manyumba 37,000, lakini mwaka huu tumesema tunaongeza manyumba 14,000 mpya, tunaongeza kwa mambo ya kuunganisha stima, ndio tuhakikishe kwa hii safari tusukume mpaka stima ifike kwa nyumba ya kila mwananchi, kwa sababu hiyo ndio ahadi yetu na vile vile ndio haki yenu kama wananchi wa Kenya. Nyinyi mnasema tuendelee, tuendelee na hiyo kazi. Mimi nawashukuru nyinyi, mmenipatia huyu Waziri Alice Wahome, ananisaidia kupanga affordable housing, ananisaidia kupanga masoko, ananisaidia kupanga hostels. Hapa Murang'a, hii Murang'a tumeweka pesa ya affordable housing bilioni 27 ya kujenga nyumba 6,800, kujenga masoko 25 na kujenga hostels ya vijana 7,000 wa hapa Murang'a, vijana wa university, vijana wa TVET, vijana wa KMTC. Tumepanga mambo yao ya hostels, ndio vijana wetu wasome mahali iko sawa, wakina mama wetu na wazee wafanye biashara kwa soko mahali iko sawa, na tuhakikishe ya kwamba program yetu ya affordable housing inalete decent houses ya watu wetu wa Kenya. Na hiyo kazi inaendelea, sio hapa Murang'a peke yake. 27 billion ni ya Murang'a. Tuko na 640 billion ya Kenya mzima. Na ule mtu ananisaidia kusukuma hiyo kazi ni huyu Alice Wahome. Jameni, mumpigie makofi huyu mama. Huyu mama, sikizeni bana. Huyu mama anafanya kazi ya wanaume 5. Mpigeni makofi huyu mama ananisaidia kusukuma hiyo kazi. Nimetembea na huyu Alice, tumekuwa Busia, tumekuwa Kwale, tumekuwa sijui mpaka kule Mandera, tumekuwa kila sehemu ya Kenya, kwa sababu tulisema katika uongozi wetu hatutaki siasa ya ubaguzi, tunaunganisha Kenya kwa miradi na mipango ya maendeleo, kwa sababu umoja ni nguvu. Jameni, si umoja ni nguvu? Mnasema tushirikiane ama tutengane? Tushirikiane ama tutengane? Hebu nione wala anasema tuungane, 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 tuungane.
Pia watu wa Murang'a, nataka munisikize kwa makini. Mimi niliwaeleza, nilisimama hapa nikawaambia nitafanya